Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukonyoko hapa, mfukonyoko hapa.
Hivi ambazo nataka zote za mduara, nitaimba kwa maadili haya ya kimduara.
Zote za mduara za nani za. Tutegemee video kali.
Video kali itapatikana.
Okay, mtu akitaka kuisikiliza Simlezi Bwengo anaipataje?
Mtu akitaka kuisikia Simlezi Bwengo aingie YouTube. Kule YouTube mimi natumia Shirazi Safe. Akisearch kwa jina hilo atanipata.
Shirazi
Safe YouTube, akiandika tu itakuja na ataona nyimbo yangu imeandikwa Simlezi Bwengo, cover lake limeandikwa Simlezi Bwengo.
YouTube.
Kwa hiyo
Bwana, tembelea YouTube, andika Shirazi Safe, Shirazi Safe YouTube, utapata nyimbo ya Simlezi Bwengo. Lakini pia ukinicheki mimi Mfukunyuku, nafikiri katika akaunti yangu hiyo ukinicheki na kutumia link ya Simlezi Bwengo, nawe uende ukaenjoy kuisikiliza Simlezi Bwengo. Tumpeni support ndugu yetu Shirazi Safe, ili mradi na yeye aje atupe burudani, kwa sababu sasa hivi mziki wa mwambao umekaa kimya sana. Wengi katika mziki wa mwambao wametulia, kwa maana sasa hivi sisi tunachokifanya tunakuletea Shirazi Safe ili mradi na yeye aje atuambie kwenye masuala ya nyimbo za pwani kukoje. Bwana Shirazi, mtu akikutaka kutafuta kwenye labda Instagram yako ama akitaka kuwasiliana na wewe kwenye TikTok, labda Facebook, anakupataje?
naam. Facebook natumia hiyo hiyo Shirazi. Ni Shirazi Sefu Sharifu. Kule nimeandika Shirazi Sefu Sharifu.
Kwa nini Shirazi Sharifu?
Sharifu ni kama ni yani Sharifu sisi kwa kule watu wa pwani, Sharifu ni watu wenye vipaji.
Kwa hiyo wewe una kipaji.
Na kipaji kwa mfano sasa naweza kutunga, si kipaji hicho. Natunga.
Kumbe Sharifu maana yake ni mtu mwenye kipaji.
Sharifu ina maana nyingi. Sharifu ina maana nyingi, lakini Sharifu nyingineyo ni watu wenye vipaji. Masharifu wengi ni watu wenye vipaji, watu wenye maono. Yani anaweza kukusaidia kitu chochote, yani masharifu. Kwa hiyo mtu akifanya kitu kikubwa kwa familia, yani familia za pwani wanaamini huyu labda ametoka kwenye makoo masharifu.
Okay.
Sababu kwa masharifu ndio kwa ambao una vipaji.
Okay, Sharifu nani? Shirazi wapi hiyo?
Shirazi Sefu Sharifu FB, Facebook.
Facebook. Instagram
Instagram natumia Mwamba Safe.
Mwamba Safe. Na Mwamba imetokana na nini?
Ile Mwamba ni ukoo wetu pia.
Okay.
Maana yake mimi nina koo nyingi.
Kwa nini sasa na
Sasa msanii lazima utengeneze mazingira kwamba nina ukoo wa kikeni na ukoo wa kiumeni.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine
Ina maana kwa mama ndo Sharifu.
kwa mama Sharifu, lakini kwa baba Mwamba.
Kwa baba Mwamba.
Kwa hiyo sisi kwa sababu muziki sehemu nyingi umeingia kule upande wa pwani pwani, kwa hiyo nikaona ngoja nitumie majina ya kule Shirazi Shirazi.
Okay. Shirazi. Okay, na TikTok
TikTok pia natumia Shirazi hivyo hivyo.
unatumia Shirazi kwa kutafuta mtu.
Yani hapo Instagram Shirazi.
Okay, na kwa hawa wanaotaka kama kwa mfano amevutiwa na nini anaita Bwengo nini?
Simlezi Bwengo.
Simlezi Bwengo, amevutiwa na Simlezi Bwengo, anahitaji kukupa support.
Yeah.
Je, anakupataje kwa WhatsApp yako?
Kwa WhatsApp ananipata kwa namba ya 052 8 10 40 mwisho 1.
Rudia tena.
0652 810 401.
Okay, Bwana Shirazi, tumekuona hukuja peke yako na mwenzio. Yeye ni kama nani yako?
Huyu ni ndugu yangu.
Rafiki yangu, yani huyu ndugu, maana yake unajua kuna rafiki anapita Kwa sasa huyu anakuwa ndugu.
Na unapitiliza, ni mtu ambaye mnasapotiana.
Yaani huyu ana nafasi zaidi ya ndugu yangu kwa sababu toka nilipomwambia bwana mimi ninaimba, bwana mimi ninatunga, kwa hiyo alikuwa ananielewa. Ingawa kuna baadhi ya watu walikuwa wananielewa, kuna huyu amechanganyikiwa maisha ni. Lakini huyu yeye alinielewa kama mimi kweli ninaimba, na akaniambia kweli unaimba, hebu niimbie. Nikawa namuimbia. Namuimbia basi hivyo hivyo. Tunakaa tunapotezana ikabidi.
Na yeye ni rasi anaonekana.
Yeye ni rasi.
Marasi wanapenda sana mambo.
Yeye ni rasi.
Anyway, tutakuja kuzungumza naye.
Yeah.
Nataka nikuulize maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza, umeamua kuingia kwenye kibao kata, kwenye mduara sijui na vitu gani.
Mduara ndio huo kibao kata.
Sasa je, wanasema hawa waimba mduara wengi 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 wanakuwa ni wenyewe wanaita mabasha. Wewe unasemaje hii?
Hii ni mtazamo, mtazamo kwamba
Maana na nyinyi mmesema watu wa pwani, watu wa pwani mabasha wengi bwana.
hayo ni mambo tu ya kihisia. Unajua swala la mtu kuwa na tabia hizo za umende, basha kwa lugha nyingine si umende. Hizo ni tabia tu.
Umende sivyo?
Umende. Kwa sababu unaweza kwa mfano ukaenda wanaita wapi huku Twanga mfano. Unakutana na watu wa namna hiyo.
Wa mamende.
Mamende wapo kila sehemu. Sema tu hii miziki kama ndio inaonekana kama ni ina mambo hayo sana. Watu wameyazoea kuitafsiri hivyo. Lakini si kweli. Yaani tabia zile zipo kila sehemu, tabia. Kila sehemu tabia za ajabu ajabu zipo.
Okay. Na una familia?
Yeah.
Una familia? Mke wako anachukuliaje wewe ulivyoanza kuimba?
Mke wangu hawezi kuchukia kwa sababu si haya maisha, watu sasa hivi wanapambana.
Okay.
Kikubwa tu usifanye kitu tofauti na yani isiwe usimzuru, yani
Usitoke nje ya maadili ya ndoa yako.
usimzuru, yani usisababishe madhara ya kumsababisha mtu labda apoteze maisha yake au apate ulemavu au muharibu mwili wake. In short ukimharibu mwili mtu. Hicho ndio kitu ambacho kinakataza.
Bwana, hichi ni kipindi cha Kijiweni leo. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Leo nimekuletea Shirazi. Nimekuletea Shirazi, yeye ni mwimba nyimbo za miduara, mambo yetu ya pwani pwani yale. Kwenye video zao usiseme. Amekwambia nyimbo ya Simlezi Bwengo inapatikana katika chaneli yake ya YouTube. Ukiandika Shirazi Safe unakutana na nyimbo yake, unaelewa eh? Ukienda pale basi jaribu kusubscribe channel yake ili tumsupport, lakini pia weka like kwenye channel yake ili tumsupport, weka comment kumshauri. Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaa. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Leo niko na Shirazi, lakini naamua kuachana na Shirazi, nataka niongee na mgeni ambaye alikuja naye. Asante sana bwana Shirazi. Ngoja tuongee na mgeni kidogo. Simlezi Bwengo,
Mlezi Bwengo. Ndio kazi ya mjini sasa hivi.
Ndio kazi ya mjini. Kwa nini Simlezi Bwengo?
Sasa hivi huo ni utunzi wake yeye. Unaona, na mimi kwanza yani mpaka nikufikia kumsapoti kwa sababu na support vipaji.
Okay.
Kama manager Ras nilimsikiliza, nilipomsikiliza akajielezea, akaniambia sasa hapa inabidi nipate sehemu ya kufanya mazoezi.
Okay.
Nikamfanyia mpango, akaenda kufanya mazoezi.
Okay.
Akafanya mazoezi, akaniambia bwana, nishafikia hatua sasa hivi inabidi niingie studio. Huko kote anapambana mwenyewe.
Okay.
Support ndio itoa mimi naweza sema ni ndogo, lakini kwake kubwa. Kwa hiyo akafanya kazi, alivyoifanya kazi, kamaliza, tumepambana, tumetengeneza cover nini kila kitu, tumeipandisha.
Okay, kutokana na umri aliokuwa nao na alivyokuja kukuambia kwamba mimi nataka kuimba au mimi ninaimba, wewe kama wewe Rasi ulichukuliaje?
Kwa sababu ni watu wengi sana wanaonifuata. Yaani ni watu wengi, kuna watoto sijui nani, simu nyingi zinalia, bwana nataka support, sijui nini. Lakini unaangalia, je, huyu ninompa support, je, ana focus? Sababu mtu mwingine anaweza kuona mpa support, yeye ili mradi tu basi aimbe ile akae nayo ndani.
Basi.
Ila mimi swali la kwanza nilimuuliza, ndio tunataka tupambane. Je, huu mziki wako unataka uishie hapa ujisikilize mwenyewe au target zako wewe zikoje?
Au uende mbali.
Amesema la, mimi ninachotaka ni urudishe huu mziki kwa sababu mziki ulishapotea tangia kitambo hicho.
Ushapotea. Kwa hiyo nataka nirudishe muziki na mimi mwenyewe nipambane, najua muziki huu ndio utakaonipa maisha. Nikamwambia kwa swala hilo hapo tutapambana kokote pale. Mimi nitajitahidi vyovyote, hata kama sina hela, lakini nitakufikishia bwana, kuna hili na hili na hili, tunafanyeje? Hapa tufanye hivi, tufanye hivi ili muziki uende.
Bwana huyu ndiye rafiki yake na Shirazi, na yeye ndio wanasapotiana, yupo ni kama meneja, si ndivyo?
Mimi ni meneja.
Ni meneja wa ambaye yeye naye anakuza vipaji, hata kama sio Shirazi tu, mtu yoyote ambaye anahitaji kusapotiwa upo tayari, si ndivyo?
Sio Shirazi. Yaani niko tayari, mimi na support sijui mduara, sijui Bongo Flava, Singeli, sijui yaani muziki wote mimi na support.
Na mtu akitaka kukupata na kupataje?
Kunipata kama YouTube natumia Temeke Moja.
Temeke.
Temeke Moja ndo brand yangu. YouTube Temeke Moja, TikTok Temeke Moja brand, Instagram Temeke Moja, Facebook Temeke Moja. Akitaka namba ya WhatsApp 0755 900 984.
Basi tuisapoti Simlezi Bwengo.
Simlezi Bwengo tutaisapoti. Yaani mimi kwa ninapokaa na ndoto zangu zinaponionyesha na picha ninayoiona mbele, hii nyimbo itafika mbali. Inachohitajika ni support, tena support inayohitajika ni hao mashabiki, kwa sababu bila hao huyu hawezi kutimiza ndoto zake.
Ni kweli, ni kweli.
Na sisi tunawaangalia wao, na bila wao hatufiki.
Sawa. Ni kweli. Bwana, mashabiki wa music ambao wanaopenda music wa mduara, lakini pia hata kama sio mshabiki wa mduara, basi tuipe support nyimbo ya Simlezi Bwengo, kwa sababu ndugu yetu ameamua kurudisha tena mziki wa mduara katika masikio yetu ili tuusikie. Mimi leo Mfukunyuku nimeamua nije nizungumze nao. Huyu yeye ni meneja wake, lakini aliyetoka ndio msanii ambaye anaitwa Shilaz. Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaa ili kuendelea kupata mambo matamu matamu kama haya. Mastaa wote ndo chaneli yao, wambea wote ndo chaneli yao. Hata nyinyi mnaonitizama mashabiki wetu ndio chaneli yenu. Basi subscribe hapo, weka comment, weka like. Comment zenu nazisoma wengi mashabiki zangu, na nazifata na nazitendea kazi. Kwa maana hiyo chaneli yetu ipo kwa ajili yetu na kutuletea vitu kama hivi.
Wamenifanyia kashfa kwa jamaa zao, sasa mambo yamebuma, aibu zao.
Unaelewa eh? Mfukonyoko hapa. Unaona umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.